康儿，
Sasa anaambia Kangari, leo usiku tupumzikie hapa hapa hapa, na manake siku nzima tulikuwa tunahangaika, kwa hiyo lazima tupumzike hapa.
是不是？我也是累了。
Kaambia sawa.
不弄点吃的来？
Akaambia nileni nikaleteni chakula kwa ajili ya mwalimu.
我
Mimi
听不懂人话吗？
ina maana usikii maneno ya mtu?
去。
Sawa, naenda. Jamaa kachukia ni aje? Mtoto mdogo tu ananituma mimi.
要爷
Jamaa tucheze, akamwambia nimekuwa naenda kuleta chakula. Akamwambia tucheze, akamwambia Shaku siku ile atakuwepo, atakuwa alikuwepo.
傻
Labda anajua kuhusiana na kila kitu kilichotokea. Binti akaenda kwenye mkono wa huyu mzee akaandika, naomba unifanyie ombi. Yaani naomba na kuomba, naomba favor. Mwambie babangu nani alitakuwa ameniua mimi. Yaani mwambie babangu atakayekuwa ameniua mimi ni nani. Hilo ndo neno ambalo binti aliliandika kwenye mkono. Jamaa mzee analishika hilo neno. Maana yake hilo neno kaandikiwa. Maana Uncle Yang wakashangaa, binti kajitokeza Rongweri. Mtoto wa kike haogopagi. Unaendeleaje?
在此恭候大驾。
Baba alisema nikusubirie wewe.
我在这儿呢。
Alijuaje babako kama nitakuwa hapa? Akamwambia babangu anajuaga vitu vinavyokuja na ni mtaalamu wa classic ya mathematics kutokana na jinsi mahesabu yake yalivyo.
自然，
Akamwambia zaidi ya babako kuwa na uwezo, hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa na uwezo kama wewe.
复古针，
Mjinga kabisa wewe.
快把解药拿！
Nipatie haraka antidote.
难道欧阳伯伯没办法帮你们解？
Ina maana Uncle Yang hakuitoa sumu yako katika mwili wako.
你就
Akamwambia kitu gani unasema? Acha ujinga.
这的暗器
Lazima kutakuwa kuna silaha ya siri.
没能解。
Tufanyaje sasa Uncle Yang?
他们这么说，
Akaambia kitu gani ambacho tutakifanya?
功夫不如
Zaidi sumu yangu ambayo yani sumu ambayo iko katika miili yenu itakuwa kutolewa kumfua babangu. Wewe mjinga nini?
守着，
Akamwambia wajinga, kalindeni nje.
看看还有没有什么埋伏。
Yuko hapa na anataka kufanya ambush huyu. Nendeni mkalinde nje.
去。
Tokeni. Wakatolewa na mfalme mdogo aende nje kulinda.
欧阳伯伯边在
Uncle Yang. Baba alipopigana na Queen 7 wale, maana wewe kuna kitu ambacho hukujua kwake.
围住了，就
Na wewe pia mpigana nao, kumbuka. Mimi naogopa alikuwa katika riski. Akamwambia ndio hivyo sio?
非要下了
Anasema ndio, wale matwesi wanajua kabisa yeye alimuua kaka yao wa saba.
小顽童，不知道要求
Wakawa wanataka kulipa kisasi kuhusiana na hilo bila kujua kwamba baba ana uwezo mkubwa sana.
这次
Wakamfunga na style fulani, lakini babangu hakuwa katika matatizo makubwa. Kama mimi namjua sana baba yako. Wale jamaa hawana match, hawamna mtu wa kumatch na baba yako hata mmoja katika wale. Anaambia Uncle Yang,
影响，终于参透了。
baba amefanya kitu kikubwa sana juu ya hawa jamaa. Ila kuna kitu kimoja tu.
透了，
Kuna kitu ambacho amegundua. Kitu gani? Akamwambia mwalimu, hiyo haiwezekani.
没事。
Babako amejuaje kuhusiana na hilo?
或身骚动，身重如
Ambia zaidi basi. Manake mwili ulitolewa pale, mwili ule ulikuwa mzito sana.
或
Na sidhani kama kuna wadudu au wanyama wote ambao wanaweza kusogeza ule mwili pale. Au kuna kitu gani kilifanyika? Unajua mtoto huyo mzee aliuawa. Uncle Yang. Nimesema sawa eh?
下面怎么说？
Anaambia nini kinachofuata?
下面一段
Akamwambia kilichofuata
我忘了。
nimesahau. Kilichofuata manake ukumbuke siku ile mtoto wako alikuwa ameumia sana katika mguu.
下面便是唏嘘书，即以心眼见身内36
Ninachokumbuka ni kwamba kuna mambo kama zaidi ya 36 ndani hapo, kama kufungua upside down, moyo kushangaa, na baada ya hapo ni peaceful, yani amani.
豆豆惊喜快，
Uncle Yang, mimi sidanganyi kutoka moyoni, yani kutokana na jambo la moyo kushangaa na amani.
精怪的，
Akaambia unaongea kitu ambacho kiko sawa. Ni bora usije ukadanganya. Angalia usije ukanishangaza kwa kile ambacho kitatokea, manake sitakaa nikaona huruma kwa mtu yoyote. Sasa mzee anataka kujua.
只要我
Okay, kama ukimsaidia babangu kuhusiana na hili jambo,
怪我都背给你听。
basi nitahakikisha unajua ukweli. Akamwambia anajua kwamba ni genius gani hapa? Akamwambia Jin aliandika kitu kuhusiana na uncle huyu.
我又说一家核对。
Sasa ni juu yako kuamini kwamba ni feki au ni kweli.
好，
Sawa?
丫头，我就再信，
Basi wacha kidogo naweza kukuamini.
再次信，
Leo usiku utalala hapa, kesho asubuhi mimi nitakwenda kumsaidia baba yako juu ile.
我去救你爹。
Akamwambia basi sawa, wewe umeahidi. Mzee akasema ndio. Sasa kuna kitu kinaendelea. Wakati huo
青蛙姐姐，
Jamani, tikiti maji. Dada, tikiti maji. Mara Shaku, mbona uko hapa? Shaku akamwambia, mimi siogopi.
姐姐，
Hichi ni chakula changu dada. Wala mimi siogopi.
我有东西，
Dada, nilikukumbuka sana.
干果不吃。
Say. Takuletea chakula sawa eh?
郭真乖，
Shakue ni mwema sana eh. Shaku.
那你去了桃花岛，
Babu alikuchukua siku ile ukaondoka kwenda kule. Kwa nini umekuja hapa? Akamwambia, babu hawezi kucheza na mimi.
我两次啊，不想回到自己家去。
Mimi sipendi. Mimi nataka niende zangu nyumbani.
是这位杨
Anaambia Bro Yang Kang pamoja na babu Ouyang siku ile nani mwingine alikuja?
爷爷。
Akamwambia, sawa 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 sawa.
兄弟，
Huyu kakaangu mzuri huyu.
欧阳爷爷，
Na babu pamoja na huyo Ouyang walikuja.
看看欧阳
Yang Kang pamoja na Ouyang Feng. Kwa hiyo ina maana pia na wao siku ile walikuwepo katika kale kamji kadogo kule kwa mzee.
爷爷，爷爷不是，
Ambie, hey, hapana, usimwambie babu akufanya chochote. Usimwambie
爷爷知道要打傻姑，也不说，你刚刚说，
babu atanipiga. Shakwe, dadako atakuwa na hasira na wewe. Sema kitu gani babu alifanya? Lazima niseme.
爷爷就
Babu atakuwa na hasira, huyu jamaa atakuwa na hasira. Ehe, huyu jamaa alifanya kitu gani?
哎呀，不匆匆忙忙的。
Maana babu siku ile aliondoka bila neno lolote.
那你有听到他们说什么吗？
Aliondoka kabla ya chochote. Hajasema kitu chochote. Nilisikia hivi siku ile. Nini kilitokea? Maana babu hakufanya chochote ile siku.
心伤心难。
Rongweri lazima atakuwa na huzuni sana peke yake. Ndio kitu alisema.
我要
Hapana, lazima nimpate. Shakuwa anasema alisikia hiyo siku babu anasema hivyo. Baada ya hapo babu akatoka, akapanda kwenye nani yake akaondoka. Babu, urudi basi, mchukue basi Shaku ende naye.
回来跟傻姑在走之前，
Babu alisema hivi, ataniletea chakula na atanilisha chakula atakapokuja. Akamwambia, ah.
那我问你，
Kwa hiyo aliondoka peke yake, akamwambia ndio.
有没有买糕回来给你吃？
Labda kuna kitu chochote alifanya, akamwambia hamna.
算数了，
Siku ile tena babu akurudi nyumbani. Mzee anasikia, akamwambia Wenyushi akurudi nyumbani siku ile.
再也没
这
Sasa ilikuwaje? Akamwambia baada ya babu kuondoka nini kilitokea? Akamwambia mimi sipendagi kusema hivyo, ila nilikuwa nacheza peke yangu na huwa sipendagi huzuni.
嘛。后来这
Lakini nikaonana na huyu babu huyu hapa, huyu ndo nilionana naye huyu babu huyu. Ni kweli marai. Akakimbia akashangaa.
别怕，
Usiogope, usiogope.
欧阳伯伯，原来你也去过，
Uncle Yang. Kwa hiyo kumbe wewe na wewe ulienda katika sehemu ya ile Island siku ile. Anasema labda pengine kwa nini unauliza?
想问什么？
只想知道，
Anataka kujua tu kama babangu aliwaua wale mafrexi watano.
丫头，又怎么样？
Anaambia kama nikisema ndio, kwa nini?
你想
Na kama nini ni hapana, kwa nini?
干嘛？
Kwa hiyo nataka kumpatia haki babako. Akamwambia kwa sasa hivi mimi niko mikononi mwako, siwezi kukimbia.
想知道真相，
Nataka ukweli tu. Baada ya kujua ukweli, binti anaambiwa baada ya kujua ukweli atafanyaje? Anasema baada ya kujua ukweli, kama ni kweli
就算是死，我也瞑目了。
basi nitakuwa nimejua vizuri.
丫头，
Akaambia sikiliza binti, unaniita anko, una sababu gani ya mimi kuniita hivyo?
我一尽管问。
Una sababu gani ya kuniita hivyo? Mwalimu akaambia tulia,
这丫头今天逃不出我的手掌心。
hili jambo hawezi kutoroka.
丫头，这么想弄明白真相，有什么话
Eti kama unataka ukweli uliza maswali.
问清楚了之后，
Baada ya kuwe kuniambia translate ya maneno ya kushangaza, akaambia nimekuahidi kwamba
一言为定。花岛
kama siku ile babangu aliondoka pale na nyie mkaenda pale, maana nyie ni waongo, mlimdanganya kuhusu mimi, si ndio? Asema ndo maana yake.
叶走了之后，
Babangu alipoondoka pale nyie mkaua wale Jengnam heroes watano wale, si ndio?
你在桃花岛上，
将武功
Anaambia wale Jengnam Frexi
一起杀的。
waliuawa na Kangeri.
早就瞧出杀人，
Kwa hiyo huyu binti anajua kabisa muuaji ni nani.
他冲是
Kwa hiyo alikuwa ala, babu sana anajua la, kumbe yule mzee babake na binti hakuwa anahusika na lolote.
好为他爹
Ni bora kujiriski maisha yangu kwa kifo hapa hapa. Sitakubali ndugu zangu waliuawa hapa hapa.
老糊涂啊！
我果然猜的。
Akamwambia nilifikiria sawa, kumbe huyu ndo aliwaua au chali.
你是怎么猜到的？
Sasa ulijuaje kuhusiana na hilo? Ulihisi nini? Hebu niambie.
起初我看到桃花岛上的
Kuona jinsi ambavyo situation ilivyo, najua ilikuwa sio baba tu.
做的，打过
Kuona jinsi Shaku alivyokuwa na nyie, nikajisikia wasiwasi kidogo.
把事情
Nikahisi ilikuwa tofauti.
明白。
Manake sikuwa nimeelewa, sasa nimeelewa.
杀了
Na pia kuna mtu mwingine ambaye mlimuua.
不一人，还
Kwa nini mlimchukua Shaku? Ni kwa sababu ya ulinzi wenu.
我原本打算要杀
Wala mimi sikuwa na maana ya kutaka kuwa wale wajinga, lakini nikumsikia yeye anakuita honyi.
口一个桃花
Ndio yani kuwasikia wanakiongea upuuzi ndio nikafanya hivyo.
岛的后人，所以就留在身。
Na huyu binti mimi nilikuwa najua.
你是想拿
Nilimwambia ajifiche, akamwambia ah. Kwa hiyo kutaka kumuua akamwambia ajifiche, akamwambia yes ndio hivyo hivyo. Hey!
可好了，
Huyu kaka mzuri ni mtu mwema sana kwangu. Alinipa chakula akaniambia nijifiche, ilikuwa hivi. Sasa anatoa taarifa ilikuwaje. Baada ya wao kuja, akuja na wazuia akamwambia, hey, yani kama sivyo nitawazibua. Ya.
你怎么会在这？
Akasema, kwa nini uko hapa?
我爷爷来的，
Ambie babu yangu ndo kanileta hapa.
爷爷呀，
Nyie watu wawili wote mnamtaka babu eh? Babu kaishaondoka zake tayari.
没关系，啊，
Nikamwambia ni sawa tu. Tutamsubiria.
爷爷都不在。
Ambie babu hayuko sasa mtamsubiria. Ngoja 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 ngoja.
呀，
Hapana. Hamna, hamwezi kwenda ndani.
有个特别
Ndani kuna watu wa ajabu wa kutisha hivi.
不，你想不想吃糕？
Ambia Shaku, unataka keki? Sema ndio.
只要你帮我一个忙，
Ukinisaidia mimi, hii keki itakuwa ya kwako. He? He? Akapewa keki. Shaku, usiseme zaidi. Wacha mimi nihisi tu ilikuwaje.
之后，好凶，这个 一带六个怪人，
Ilikuwa ni kaka mzuri ambaye alikuja pamoja na huyu babu hapa. Na hao watu wa kushangaza wakaanza kupigana naye. Si ndio?
西瓜姐姐
Anasema ndo maana yake Watermelon Sister, yani dada wa tikiti maji. Ambaye niko sawa tena. Manake sikuambiwa.
怎么可能在我娘的墓室里面杀人？杀了人之后，怎么可能还把尸体留在里面？就凭这一点，
Unajua katika sehemu ile babangu ndo alimzika mamangu baada ya mamangu kuuawa. Sasa unafikiri ataweza kufanya kitu kama kile? Akamwambia uko sawa kabisa.
丫头，
Ambia siku ile mimi ndo nilikuwa muuaji. Zaidi ya hayo yote, wewe ulijuaje?
当日你带着小来桃花岛上跟我爹提亲，我爹给了你们一张破解桃花岛奇门洞，
Akaambia, anasema siku ile mlivyokuja kule baba aliwapatia ramani ya kwenda sehemu.
打开我，
Ndio kitu kilichonifanya mimi nikajua.
光凭
Lakini nyie mkafungua kaburi la mamangu. Akaambia ushahidi ni upi?
又或者是我师傅。
Je, ramani alitupatia baba yako, alompatia mwalimu wetu, mwalimu wangu alichukia sana. Akaambia basi sawa.
那还原一下当时的情景，你们听一听，是不是这样？
Ni sawa tu. Basi sasa nitakupatia situation. Uncle Yang anajua nguo bora za babangu.
姬翠萍才带了我
Kwa hiyo akachukua green gown ya babangu.
汤
Na baada ya hapo Yang Kang alivunja kaburi la mama.
当中六个
Na Shaku akawaleta watu wa kushangaza katika kaburi la mama. Shaku alifanya hivyo eh? Akawaleta wale watu wa ajabu. Ilikuwa hivyo hivyo kweli. Ni hivi kweli Shaku aliwaleta watu paka hapa.
傻姑娘，我们来这里，
Akaambia Damisi, nini kimefanya kwa kuleta paka?
的，
Akaambia babu amenituma hapa. Alafu watu waliletwa hapa, ni kweli aliwaleta paka hapa. Hili ni yani sehemu ambayo ina kaburi.
这来了，
Akaambia ha. Ametengeneza chumba cha siri kama kaburi lake.
自有他的道理。
Akaambia ndio.
去看。
Kabla ya Wangshi kuja ni bora tusiingie huko ndani. Akaambia ah, tuingie tu. Okay sawa, acha mimi nitangulie. Hawa wakazama huku ndani. Lakini wakati wanazama huku ndani sasa, walibidi wawe makini zaidi.
凭借昏暗的墓道，欧阳伯伯折断
Wakati alipokuwa amevaa nguo za baba, alichukua vitu akaanza kwa, yani alivunja hizi stiki akaanza kuwachoma choma wale watu.
全金最大，他们一定是岛上除了有这个
Umeona kitu alichokifanya? Hivyo ndio jinsi alianza. Na wote wakajua ni nguo za baba yake na binti. Devil one, we shetani one.
伯伯随即
Basi wakaanza kupigwa mapigo ya shetani one. Na hizo nguo alikuwa amevaa huyo bwana mdogo, akaanza kuwaua wote wakijua ni shetani one.
被已经中毒的伤，
Na huyu binti hakujua, huyu binti yeye pia hakujua kama alikuwa mpigwa sumu. Kaka wa pili, kaka wa pili.
蓝宝军墓
Kaka wa pili alikuwa mpigwa sumu na yeye.
三个人中毒，也想上前
Say, wote walizibuliwa, alafu Chali ndo huyu hapa.
偷袭。
Umemwona eh? Huyu naye kwa sababu ni sumu alipigwa, wote walijiua. Angalia sasa. Kapigwa mashine namna hiyo.
南希仁目睹了这一切，
Huyu kaka mwingine alichokifanya ni kumtoa master wa tano pale. Master wa kwanza pale. Kumtoa kaka yao mkubwa. Ambaye Oh Yang Feng.
Kumbe alikuwa ni Ouyang Feng. Ouyang Feng alichokifanya, alimshika mtu akamtupia juu ya kaburi la mamake na binti hapo. Na hiyo ni sehemu favorite sana kwa babake na binti. Yaani sehemu ambayo anaipenda sana babake na binti. Wakati jamaa anatoka akapewa kitu nzito mzee ambaye ni kipofu. Unaleta za kuleta mzee akazibuliwa chalisi mchezo kumbuka. Jomba akaamua kuparangana dogo hivyo hivyo. Pewa vitu. Kaka watatu akamwambia kaka wa kwanza tafadhali kimbia. Kaka mkubwa kimbia haraka. Sasa mkubwa yeye haoni. Kwa hiyo akajua kabisa alikuwa amefanya hayo yote ni shetani Huang. Jomba alipigwa ile mbaya, anatema damu tu. Akapoteza uhai pale pale. Kwa hiyo kaka watano alikimbia bila kujua wapi anaelekea. Masai, wala una haja ya kumfukuzia. Mwacha aende. Walimwacha. Umeona ilivyokuwa eh? Mzee anakumbuka sasa se. Ukamwacha Hiroke aondoke kwa sababu yeye ni kipofu.
是谁？
Manake hakujua ni nani alikuwa amefanya yote. Na ukatumia nafasi hiyo.
寥寥无几。
虽说是寥寥无几，
Hii kumfu ni ya kwenu, nani kasema ni yangu?
未必是我呀。
Akaambia sasa kama mlitaka mimi ndo niwe muuaji, lazima mjue kwamba kwanza kumfu iliyotumika ni ya kwenu.
定。我细细想来，
Akaambia lakini sasa nimesha kuambia ukweli.
当中没写完的那个字，
Kuna kitu ambacho jamaa aliandika katika kaburi la mama.
一竖，
Hiyo ni first three strokes.
说是东邪的东字，固 然
Hii ilikuwa inamaanisha east, na maana yake kwamba ilikuwa inamaanisha pia, na ya pili ilikuwa inamaanisha ni east or west.
吸毒的吸，未 尝
Kwa hiyo sio east, basi itakuwa ni West Venom. West Venom.
桃花南星人
Ina maana ni wewe ndio utakuwa umehusika kwa sababu wewe ndio mtu unahusika na kung fu huko. Na wa mwisho pia aliandika Huang.
为是
Umeona?
后，
Wa mwisho kabisa.
那其实是杨
Na mwisho nikawa nimejua kabisa muhusika ni Yang Kang. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa muhusika. Chali yako anacheka anasema ndio.
话天衣无缝，
Nilijua plani yangu ilikuwa nzito. Sikujua kama binti kama wewe
出了这么多破。
ungejua kwamba West Venom alikuwa ni Yang Kang. Ukajua kabisa West Venom alikuwa ni Yang Kang. Na ni kweli wewe ni mtoto wa mbwa. Yang Kang, nimejua kwamba tabia yako ikoje.
想的一吸毒再毒，也
Na hii haitakuwa ni West Venom even evil plan peke yake. Manake umejifunza.
师傅
Umejua nini mwalimu?
我的总图，但你又是
Kuna ramani nyingine iko hapa. Sasa kwa nini unihisi mimi?
你看，
Akaambia hii hapa. Akaambia unajua hii?
怎么在你那儿？
Kwa nini unayo hiyo?
又多亏了妙手书生朱聪
Mamasta wawili waliiba hii kutoka kwako. Masta wa namba 2 aliiba kutoka kwako.
的证据。
Na uliiacha.
你们把我娘墓中的宝物全都放到朱聪的怀里，
Manake ulimpiga akaanguka katika juu ya kaburi la mama yangu.
因此丧尸。
Na baada hapo akaenda kuchukua zile jewelers za mama yangu. Baada ya kuzichukua
那
ukamwekea hapa.
助我们一臂之力。
Basi nitakusumbua kutusaidia hili. Weka mikono huko.
谁知道聪明反被聪明误，
Nani angejua kama basi wewe jamaa angekuwa mwizi smart kuliko wewe?
人是
Manake wewe ni Little Jed ambao ulijitokeza. Wewe ni mtu wa pekee ambaye wao walikujua. Pamoja na michezo yako yote ambayo ulifanya. Sikufikiria kama wewe ungechukua vitu vya mama yangu kwenda kumwekea huyo mtu.
宝，要我的鞋，
Lakini hichi kiatu hichi kikabaki na mimi.
而且
Master namba 2 alikufa akiwa amekishikilia hiki akiwa amekuibia na wewe kujua.
在蹊跷，
Kumbe kulikuwa kuna sababu nyuma ya yote.
朱聪的
Master wa pili alikuwa na mkono wa ajabu sana.
当死之时还能施展妙。
Yaani alikufa lakini akaacha ushahidi.
没有见过这个小玉，我见字
Hata mimi sikufikiri kwamba nyie mtakuja hapa. Lakini hichi kiatu kina maana kubwa sana.
怎么也想不透，直到后
Kiatu hichi kilikuwa ni cha watu wawili ambao wanapendana.
曾经跟我说过，
Walikihifadhi hichi kiatu kwa sababu. Lakini sasa nyewe wawili leo lazima muweze kujua ukweli juu ya kile kilichotokea.
在擂台上认识，才真
Kwenye hichi kiatu kuna kitu ambacho nilikuwa na uhakika nacho sana.
都是拜小王爷所赐。
Mtu ambaye alimuua Young Prince. We mjinga, rudishia hicho kiatu, akamwambia ashika. Mtu ambaye alimuua Young Prince.
想到啊，这鞋上只有两
Kuna maneno mawili ambayo nimeyajua. Kuna vitu ambavyo mmevijua vizuri sana. Mmenifafanulia mambo magumu.
想必你和穆姐姐人手一只吧？
Sasa kuna kitu kimoja ambacho anatakiwa kuelewesha pia.
写着“比招”二字，他的那只上则是5000二字。
Akatoa maelezo pia juu ya vitu vingine.
想问
Lakini bado nataka kukuuliza wewe sasa. Uliza tu.
六
Katika tarehe 8 Agosti Jing aliweza kupigwa kule katika sehemu ambayo ilikuwa ni jumba ambalo lilifanyika mapigano makubwa sana.
兄弟拖雷这蒙古了，安排。
Wakati kipindi hicho Wezeng alikimbia kwenda Mongolia.
天
Ambaye vizuri sana. Mungu alinisaidia hiyo siku.
无意中听到华
Manake ile siku ukiongelea kuhusiana na hayo mambo ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wangu.
说
Master, nafikiri unaelewa hilo.
还在他身上，他要是回到蒙古人，
Umu alikuwa nyuma ya hilo jambo.
老叔可
Kama ingelikuwa so miujiza ya Mungu pengine ningekufa.
给你们送了封，
Kwa hiyo nikamtuma mtu kwa ajili ya kupeleka barua.
你是怎么得到的？
Kwa hiyo ina maana kila kitu kilienda sawa.
无妨
Akamwambia ujinga unaongea huo.
从拖雷身上钱。
Nilipata kutoka kwa Kongeri ambaye umedanganya sana Yang Kang.
好，
Uongo huo.
了他。
Unadanganya kuhusiana na Huazeng.
多谢黄姑娘。
Akaambia unaongea kitu gani? Nilimshukuru Huazeng kwa kile ambacho alikifanya, lakini akasema hii ni aibu sana.
我呀，
Mzee anasema ni aibu.
阿钱找的
Yaani nilianza kumlaumu binti bure tu. Kumbe ilikuwa binti ni mtu mwema kwangu. Haiwezekani. Mzee akataka kujitokeza. Kumbuka ni katika episodi ya 93 katika picha safi kabisa wanaita Heroes 2017. Twende katika episodi ya 94. Bila mashaka mitamboni, mfalme mwenye vidole sita peke yake anaunguruma. Wow.